Je, ushawahi kujiuliza kwa nini simu zetu hazitumii solar kuliko kuhangaika kuchaji chaji? Na sisi kwa mfano kwa nchi za Africa kila siku tunapata jua na watu wengine wao wenye mishe za kuzunguka, kwa hiyo wangekuwa na simu zao bado zingeweza kujichaji taratibu. Je, unadhani kwa nini hili jambo halijatumika kihivyo? Changamoto nyingi, lakini jambo kubwa linakuja ni udogo wa eneo ambalo linaweza kutumika kwa kuwekwa mifumo ya solar, kwamba eneo hilo halitaweza kufyonza mwanga kutosha ili kutengeneza umeme wa kutosha. Kwa mfano kampuni ya Infinix tayari wameonyesha mfano wa simu yao ambayo inaweza kutumia nguvu ya mwanga wa jua kutengeneza umeme, lakini umeme unaotengenezwa hauzidi watts 2. Hapo kumbuka kwamba simu ukichaji kwa wati 2, simu yenye betri la kawaida tu kama mAh 5000 itachukua masaa 9 kuchajiwa. Kwa hiyo kumbuka kwa sasa hivi tu kawaida simu nyingi sana uwezo wa kuchaji kwenye waya unachaji hadi watts 25. Sasa fikiria kama watts 25 simu inajaa ndani ya baada ya dakika 40 au 30. Sasa hivi uchajie kwa watts 2 tu. Kwa hiyo itachukua muda mwingi, itachukua masaa mengi sana kuweza kupata hiyo chaji ya hata 5% tu ya kiwango cha chaji. Lakini kingine pia ni kwamba ili umeme wa solar utengenezwe vizuri unahitaji mwanga direct wa jua, mwanga wa jua kabisa ukiwa upige kwenye lile eneo lenye teknolojia hizo za wanaita zinazofanyika kama solar cells. Sasa itakuwa gharama sana kuweza kutengeneza umeme, labda mtu simu unaiweka nje sana, na ukiweka nje sana mwanga wa jua tena utatengeneza joto sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviendani vizuri na kiteknolojia. Lakini sio kwamba hamna ambao wameshajaribu kufanya hivyo. Wengi wameshajaribu kufanya hivyo. Kwa mfano mwaka 1997, Nokia walikuja na simu ambayo inaitwa Nokia 1610 na 1611. Hizi zenyewe zilikuwa zina uwezo wa kuchajiwa na uwezo wa jua, nguvu mwanga wa jua. Lakini pia mwaka 2009 Samsung alitoa simu za matoleo ya E1107 na S7550. Nazo zilikuwa zina uwezo wa kuchajiwa kwa nguvu umeme wa jua. Hata LG pia alitoa simu yake ilikuwa inaitwa GD 510 Pop, na yenyewe pia ilikuwa kwa nyuma ilikuwa na seli za solar kwa ajili ya kuweza kutengeneza umeme wa kuchajia simu. Kwa hiyo kutengeneza inawezekana, lakini kuangalia uhitaji wake, utumiaji wake, uwezo wa umeme wa kuweza kutengenezwa bado. Kwa mfano models ambazo zilitengenezwa na Samsung, kupata dakika 10 ya kuweza kupiga simu, yani kiwango cha chaji kinachohitaji kupiga simu ya dakika 10, ilikuwa inahitaji hiyo simu uichaji kwa muda wa lisali moja kwenye jua, lisali moja ili upate dakika 10 za matumizi kwa kupiga simu. Sasa hivi ukiangalia simu zetu zina apps nyingi, zina vitu vingi zaidi, kwa hiyo tunategemea chaji itakuwa inaenda haraka zaidi kwa matumizi ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa siku ili kupata tu hata asilimia 20 30 ya betri, simu yako inabidi ikae chini ya jua labda kwa muda wa masaa 5 6. Kwa hiyo katika matumizi ya kawaida kawaida bado haijaonekana kama ni njia nzuri sana kufanya hivyo. Lakini bado tafiti zinaendelea zaidi kwa ajili ya kuweza kuingiza teknolojia hii katika bidhaa zingine. Kwa mfano Lenovo mwaka huu naye ametambulisha laptop yake ya mfano ambayo kwa kiasi kubwa kuna nafasi kubwa yenyewe kufanikiwa, kwa sababu kama unavyojua mfuniko wa laptop kwa nyuma pale eneo ni kubwa zaidi. Wanaweza wakatengeneza mtu kweli kutengeneza umeme mwingi zaidi kulinganisha na simu. Lakini kingine ni kwamba kwa sasa kwenye masuala ya chaji sio kama zamani. Sasa hivi simu nyingi zina uwezo mkubwa sana wa betri na zinaweza kukaa muda mrefu sana na chaji. Lakini nje ya hivyo pia tuna uwezo wa kununua power banks ambazo na zenyewe zinaweza kukupa masaa mengi zaidi ya chaji kuliko kuhangaika na kitu cha solar ambacho kitachukua muda mwingi. Kwanza simu iweke juani, inaweza ikawa ni nafuu zaidi kununua power bank na kupata chaji unapohitaji. Vipi, unaonaje swala hili?